Akaja na awamu ya tatu. Mimi nimerusha kombola awamu ya kwanza tu, sijaja awamu ya pili na awamu ya tatu. Unalilia nini? Unalilia nini? Mimi nimerusha awamu ya kwanza, tena kakipande tu, kakipande kale nimekarusha kamejaa ahadi. Ndani yake kulikuwa na ahadi ya mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Nilikuwa kakipande kamejaa ahadi. Sikiza nikwambie. Sasa wewe, wale wanaosema Gwajima imetosha, Gwajima utaua, Gwajima umemaliza, sikiliza vizuri. Mimi nataka neno moja tu. Sitaki maigizo wala ngonjera, sitaki hadithi wala mashairi. Nataka neno moja tu, mtu asimame aseme samahani, kwa maana nalisaliti damu isiyo na hatia. Kwa sababu ukitaka mimi ninyamaze, Mungu atainua mtu mwingine atazungumza. Ukitaka mimi nikae kimya, wanyama watazungumza. Ndiyo asili ya Mungu iko hivyo. Anayempenda Yesu aseme amen. Ukitaka mimi ninyamaze, watu wengine pia Mungu atainua mtu mwingine. Mungu akamwambia Ezra, Ezra simama uende, maana kazi hii ya kuhusu wewe, nasi tuko nyuma yako. Alafu Mungu akamwambia Esther, Esther sikiliza vizuri, usipowaokoa Wayahudi kwa siku ya leo, Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe na familia yako mtaangamizwa kwa upanga. Na mimi nimesimama leo, nisipoliokoa kanisa la Mungu duniani kwa njia hii, Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, na mimi na watu wangu tutaishia mwishoni. Mimi nasema hivi, mimi ni mtu wa saa yake, ni mtu wa wakati wake, ni mtu wa majira yake, ni mtu wa siku yake, na siku yangu ni leo.